Okay, kwa majina naitwa Reverend Isaiah, nimeokoka na nampenda Kristo. Mungu ni mwema, umbali huu ni neema yake, sio uzuri wangu ama uzuri wa kule nimetoka, ni neema ya Mungu na nashukuru Mungu kwa sababu ya hilo. Last week tuliweza kusoma kitabu cha Judges, tukaona vile ambavyo mtumishi wa Mungu Samson alipoteza ile nafasi ambayo alikuwa amepatiwa na Mungu kupitia dhambi ya uzinifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuwa tukiongea haya maneno tukaona kwamba ukajaanguka katika dhambi, jua kwamba hata kama utaamka, utaamka bila kile ulikuwa umebeba. Praise the living God. Praise the living God. Ndio mtu anielewe, nipatie kitabu cha Judges kidogo tu, kidogo tu kuguzia, ndio niweze kuunganisha hilo neno na kile ambacho ninataka kuzungumza leo. Nipatie kitabu cha Judges chapter 16 verse 20. Alafu nipe 28, alafu nipe 30. 28, 29, 30. Judges 16. Neno la Mungu linasema, kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Kizungu inasema, then she called, Samson, the Philistines are upon you. He awoke from his sleep and thought, I'll go out as before and shake myself free. But he did not know that the Lord had left him. Hili neno linazungumza kuhusu Samson wakati ambapo alifika mahali akazoea kutumiwa na Mungu na akazoea kwamba anytime akajainukia maadui yeye hushinda. Akasahau kwamba ni Mungu huwa anakuja juu yake kwa sababu kuna mazingira fulani ambayo ameyatunza. Elewa hii. Mungu alikuwa anashuka juu ya Samson anapigania Israeli kwa sababu kuna maagizo fulani alikuwa amepeana kwa Samson, akiyatunza. For as long as atayatunza, basi Roho wa Mungu atashuka juu yake amtumie. Sema kutunza maagizo. So kuna mazingira fulani ambayo yalikuwa lazima yapatikane kwa Samson ndio Roho wa Mungu ashuke. Are we together? Akaambiwa usiguze divai, usinyolewe nywele zako, na akapewa masharti ambayo yanaitwa the Nazarite vow. Sasa Mungu hangetembea na yeye ikiwa mojawapo ya hayo mambo yamevunjwa. So wakati alijisaliti mwenyewe akamwambia yule mwanamke kahaba, akamwambia nguvu zangu ziko katika nywele zangu na nikajanyolewa, basi ujue mimi nimeisha. Hakika alinyolewa, na wakati ambapo aliinukiwa na wale maadui ama alipotishiwa kwamba maadui wanakuja, akajiambia kwa mawazo yake, mimi ni yule yule Samson, ninaweza nikainuka na niwapige kama ilivyo kawaida. Basi neno linasema bila kujua Mungu alikuwa amemuacha. Kwa nini? Mazingira yalikuwa yameharibiwa. Ambia mwenzako, tunza mazingira. Ndio Mungu akutumie katika kipawa cha kazi ya Mungu, kuna mazingira lazima utayatunza. Ndio Mungu akuweke katika ndoa ya furaha, kuna mazingira lazima utayatunza. Kuna uaminifu lazima utunze katika hiyo ndoa, ndio Mungu aweze kukupatia kibali na neema ya kukaa pale. Mungu akikupatia biashara, kuna mazingira lazima uyatunze. Are we together? Na kuna maagizo ni lazima utayafuatilia. Anakuambia fanya hivi, fanya hivi na uwe mwaminifu kwangu, nitazidi kukuinua. Lakini ukivunja maagizo ya Mungu huwa unapoteza kile kibali. Sasa Samson akapoteza ile neema ilikuwa juu yake, na alipojaribu kuinuka hakuweza. Mpatie mstari wa 28, tusome mpaka 30. Samsoni akamuita Bwana akasema, E Bwana Mungu, nikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hao Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Praise the living God. Hallelujah. Praise the living God. Sasa Ndio alipatiwa nafasi ya pili, na hili ndilo jambo Mungu anataka kutupatia sisi wote after ametufunulia ukweli mahali tulikosea, tukimrudia atatupatia nafasi ya pili. Geukia mwenzako mwambie, hata kama Mungu ukasirika, nisaidie kumhubiria, mwambie hata kama Mungu ukasirika, bado Mungu ni wa huruma na Mungu hupeana nafasi ya pili. Sio ndio tumzoee, lakini Mungu hupeana nafasi ya pili. Ya tatu ndio sijaona, lakini na msiinterpret lile neno ambalo liko katika Zaburi linasema mtu mtakatifu anaweza anguka mara saba lakini atainuka kwa yote. Haimaanishi kuanguka katika dhambi, inamaanisha kulemewa katika vita. Inamaanisha anaweza inukiwa vile Ayubu aliinukiwa akaangushwa chini na shetani, lakini akasimama tena. Hiyo ndio inamaanisha. Praise the living God. Haimaanishi kwamba tutakuwa tunaombewa, tunaacha usherati, alafu kesho yake tunarudia, tunasema nimebakisha mara sita. Haimaanishi kuanguka katika dhambi, inamaanisha kulemewa katika vita. Mtakatifu anaweza inuka leo vita viwe vikali, ajikute ni kama amefinyiliwa, lakini anaweza inuliwa na Mungu tena na tena na tena na tena, ikaitwa mara saba. Praise the living God. Hallelujah. Sasa ningependa sana, na ninahubiri hili neno kwa maonyo, kwa sababu pia nimepatiwa hili neno katika maonyo. Pastor, nitarudishia watu neema, nitawarudishia vipawa, nitawarudishia kazi, nitawarudishia baraka zao, lakini wazitunze kuliko wakati mwingine wowote ule, sababu baada ya hii hakuna nafasi nyingine tena. Praise the living God. Hallelujah. Mungu atatupea nafasi. Labda uliingia katika pornography bila kujua ni ibada ya shetani unashiriki. Mungu amekufunulia ukweli. Sasa atakurudishia neema ndio, lakini usiwahi rudi hapo tena, kwa sababu ukirudi umekufuru na umeidharau ile damu ambayo imekuosha. Tunaelewana? Geukia mwenzako mwambie hiyo Mungu amekuelewa, lakini usiwahi rudi hapo tena. Praise the living God. Na tukasoma siku ya Jumapili tukaona vile ambavyo watu huwa tunapoteza mambo ya utukufu. Unakuta uko hapa ulikuwa na kibali cha kuulizwa, msichana ulikuwa na kibali cha kuulizwa na watu wazuri wakitaka kukuchumbia ndio muoane, lakini wakati ambapo ulifanya usherati, kutoka wakati huo hauna mtu wa kukuuliza, na kama kunaye si mtu wa kukuoa, ni watu ambao ni wa kukuharibia maisha, haswa sana sana waume wa wenyewe. Mwingine ulikuwa unaingiza pesa sana kwa wingi, sababu kibali cha Mungu kilikuwa juu yako. Ulipokosea Mungu, kile kibali kikaondoka. Sasa hizo pesa hauzioni tena. Ulikuwa na macontract, kichwa yako ilikuwa ina connect mambo mengi mazuri, alafu ikafika mahali hilo jambo likatoka ndani yako. Tukasoma Revelation, sorry, tukasoma Deuteronomy 8:18. Neno la Mungu linasema ya kwamba mjihadhari, msije mkanipoteza mimi Mungu wenu, kwa sababu ni mimi huwa ninawapatia uwezo hata wa kwenda kutengeneza utajiri. Kwa hivyo si kwamba nyinyi ni werevu sana na si ati mko na bidii, ni kitu nimeweka ndani yenu kinawatofautisha na watu. Haleluya. Kuna kile huwa naweka kwako wakati ambapo nimekupenda, na hicho ambacho huwa naweka kwako ndicho huwa kinafanya ufanikiwe mahali wengine wanashindwa. Kinafanya wewe msichana wa pekee, msichana pekee kwa wasichana saba wa boma yenu, wewe tu ndio mambo inakuendea vizuri. Wengine hawakai na ndoa, hawafanikiwi. Wewe ukikosea unajikuta ile neema ulikuwa nayo imeondoka, na ndio wengi mahali hapa hivyo ndivyo kumefanyika. Praise the living God. Wengi ulikuwa na kibali, lakini kibali kilikuondokea. But today I am a bearer of very good news kwamba na Mungu amefika mahali amechoka kukaa mbali na wewe. Hata Mungu mwenyewe amechoka kukaa mbali na watu wake. Hata Jehova mwenyewe amechoka kukaa mbali na watoto wake. Anatamani uhusiano, anatamani tumrudie. Isaya 1:18, kama itawekwa itawekwa, kama itawekwa nitaisema. Inasema hivi: njooni tusemezane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitazifanya nyeupe kama theluji. Lakini ukiendelea anasema hapo chini 19, anasema sasa ndio mtaweza kula mema ya nchi. Wapendwa, kuna mema ya nchi ambayo tumejizuia kukula pale kwa sababu ya usherati. Kuna mema ya nchi tumejizuia kwa sababu ya kushiriki ushirikina. Mungu anasema sasa matunda yanaozea kwa miti, kwa sababu wale wanafaa kula wameshindwa kuqualify. Nimeamua niwakujie, niwaoshe, niwasafishe, ndio mkule matunda yaache kuliwa na wanyama wa mwitu.
It is the desire of God that you live the kind of life he ordained for you. Jeremia akakuja kwa Mungu wakati moja akifikiria kwamba Mungu sababu amekasirika juu ya Israeli, kwamba Mungu amewapangia mambo mabaya. Lakini Mungu akamwambia katika Jeremiah 29:11, akamwambia, for I know, hata kama mumenikosea no problem, I know the plans I have for you. Sijapanga kuwaangamiza, nimewapangia mambo mazuri. For I know the plans I have for you. Are we together? I know the plans I have for you, to give you a hope and a future. Not for evil. Sijawapangia mabaya. Ndio najua ulitoka nje ya ndoa, shetani akapata advantage ya kukutesa, lakini sio kwamba ninafurahia ukiteswa. Ndio nimetuma mtumishi akuhubirie. Judges chapter 6. Nitaishi kutaja hili neno kwa sababu kama kuna deliverance ni hiyo. Neno linasema Israeli wakawa wamemkosea Mungu sana, na the more walikosea Mungu, naye Mungu akawaachilia kwa maadui zao. Wakati walikaa katika mikono ya maadui, Wamidiani wakawainukia kiasi kwamba Israeli wangelima chakula, Wamidiani walikuwa wanakuja wanavuna, alafu wanaingiza wanyama wao kwa mashamba ya Waisraeli, wanakula kila kitu. Na Biblia inataja inasema, and Israel was greatly impoverished because of the Midians. Walifanyika fukara kwa sababu ya ule adui aliachiliwa kwao. Wakalilia Mungu kama vile labda ulililia Mungu ukamuuliza Mungu, kwa nini kwetu hakunaga ndoa? Sasa Mungu akatuma mtumishi akwambie ulitoa mimba. Mungu akakasirika. Anytime utoe mimba, hiyo familia imelaaniwa. Mumeua mtu kama wewe, ni vile mumemuua akiwa mdogo, na kwa sababu hiyo hii familia haina haki ya kuwa na ndoa. Kama zitakuwa, muende muwe watumwa. Na ndio hapa kuna wamama mumeolewa na matajiri, lakini house help anaishi vizuri kukuliko. Dole kedo, na hujakubaliwa kuguza kitu kwa hiyo boma, na unatumika kwa hiyo familia kufua nguo, kuosha nyumba na kupika, lakini heshima ya bibi hauna kwa sababu muliipoteza at some point. Nani ananielewa? Ukajaanguka, kuna kitu utapoteza. Praise the living God. Kitabu cha Genesis kinatupatia a story ambayo ningetaka kurefer leo kidogo tu tukiingia katika mafundisho ndani zaidi. Nipatie kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, nipatie kutoka mstari wa 21. Nikueleweshe jambo ambalo limefichika hapo ndani kidogo katika Ufunuo. Ukilisoma kama novel hautaelewa, sababu niliwaambia kitabu cha Mwanzo kimeandikwa katika mafumbo. Kwa hivyo hautaenda mahali ukute mti na matunda. Ilikuwa ni lugha ya ishara, ni lugha ya ishara, sababu Musa alikuwa anafunuliwa ikiwa maono. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa ili neno hata walimu wa Sunday school msikize vizuri ndio mfundishe watoto. Sio kwamba Mungu alikuwa amekataa mwanadamu ajue tofauti kati ya mabaya na mazuri. Kile anamaanisha ni hivi, ni kama mzazi mwenye ametunza msichana wake asije akazini, alafu siku moja ukute msichana wako amepata mimba. Wamama mnasemaga aje? Sasa huyu amejua wanaume. Sijui kama so utasema woi, sasa huyu itabidi tukae rada, ashajua wanaume. Sasa ndio Mungu anasema alikuwa anataka mwanadamu aishi na wema umemjaa. Sasa ashajua bado, sasa ameshajua kutenda mabaya. You see the difference if you study scripture, you see the difference between what you knew and what you have known now. Mungu hakuwa anasema watu wakaage mbele zake hivi kama togege hawaelewi kitu ingine. Alikuwa anasema hivi, I want your heart to be filled with good. Now you have listened to evil. Sasa roho yako inacheza between kutenda mabaya na kutenda mazuri. Mbeleni haukuwa na hiyo jambo ndani mwako ati ungevutiwa na mabaya, yatoke wapi? Nani amenielewa? Sasa akasema hivi, kwa sababu Adamu sasa ameingiwa na jambo la kutenda uovu, na siku muumba na hiyo kitu, amedanganywa ikamuingia.
Sasa hatuwezi kaa na yeye karibu. Kabla uanze usherati, Mungu alikuwaka karibu na wewe. Wakati ulijua usherati, akasema sasa huyu hawezi kaa karibu na mimi, nampenda lakini muweke mbali. Hello. And that is how watu mlikuwa mpaka na kipawa kizuri sana, si cha kuhubiri. Na hicho ndicho hata naweza ombea kila mtu badala ya kuombewa za kuhubiri, cha kujuaga, kujielewa kiroho. Kuna watu hapa ulikuwa unaamka hivi, kama kuna danger mbele utaiona. Saa hii unaionaga after imekulima. Kweli ama uongo? Nani alikuwa hivyo? Ulikuwa kabisa kabla kitu mbaya itokee utaona. Inua mkono juu. Mbona saa hii hauoni? Yeah. So ulikuwa umepewa malaika wa kukutembeza, malaika wa kukupeleka safarini kama vile aliongoza Israeli. Ukafika mahali ukamkosea akakuondokea. Are you together? Sasa ukisoma hii mistari, neno linasema sasa huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake kuchukua matunda ya mti wa uzima akala, asije akaishi milele katika hiyo hali ya dhambi. Tuendelee. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya, sikiza kutoka hapa. Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Sasa hakuna kukaa katika hiyo presence, enda ukajing'ang'anie. Utakuwa unajiamulia sasa ukiwa kule nje, unataka shetani ama Mungu, sababu ushajua Mungu na ushajua shetani. Enda ukajing'ang'anie. Mimi sitakuwa hapo tena kukusaidia ama kukuamulia. Wewe enda. Sikuwa nataka ujue mambo ya huyu shetani, sikuwa nataka ya kuingie. Sasa umeyakubali, basi sasa toka nje. Sasa itakuwa ni wewe unaamua leo unataka Mungu ama unataka shetani. So toka nje ya neema, enda ukaage huko mbali. Ukiwa huko utake neema, utalia, ufunge, uombe, uniite. Ukitaka chakula lima, hii yenye napeana free, hapana. Endelea. Basi akamfukuza huyo mtu. Hilo neno sikiza, sema akamfukuza. Akamfukuza. Aha, akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki ya bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuulinda njia ya mti wa uzima. Sasa watu wengine hapa si shetani anakusumbua na hujarogwa na mtu. Hapana, umewekewa malaika wa kuhakikisha haurudi pale. Ulicheza na neema, basi hiyo neema ulicheza nayo juu hujaielewa, unawekewa malaika usije ukaiaccess tena uichafue. Sasa huyo hata uombe hata ufunge mpaka ile siku utatakasika na uelewe dhamana ya pale mahali unataka kuingia, huwezi ingia. Ndio maana siku hizi hauoni maono, na ukiona unaonaga ukinyongwa. Na ukiamka asubuhi ukumbuki hata ulinyongwa na nani. Nasemaga pastor kikitu kikitu kikitu, lakini mbeleni kabla kikuje uko rada. Haleluya. Nani anajua alipoteza kitu? Niko na habari njema, kitarudishwa, lakini akirudishagwi mara tano. Hata hii ni neema. Actually ni neema. Nakwambia ni neema. Ni neema. Si kawaida na haitatendekea kila mtu. Ni Mungu anaamua kujitukuza na watu wake. Sema Mungu nakuomba niondolee malaika aliyezuia kwa njia. Unawekewa malaika, unaambiwa mambo ya kurudi kwa milioni tena after vile ulifanya na ile milioni ingine, no, limit yako 100,000. Unakemea, unakemea wapi? Mungu anasema ikiwa ninakupatia unachukua mwanamke mwingine, nakupatia kwa nini? Kwanza enda kwa Pastor Isaiah akufundishe ndoa inakuwaga ya bibi mmoja, alafu nikupime nione kama umeelewa. Ukielewa nitakurudishia, lakini malaika atasimama kwa hiyo njia, hautawahi fikia. Pastor, hiyo ndio umetuambia vile umekuja na good news. Kanatia ama aje? Mungu anadili na sisi kama watoto. Na kama vile mtoto wako akajakosea jambo, unamwambia hakuna hii simu tena mpaka ukuje na A, hakuna simu tena. Are you together? Sasa naye Mungu anasema hii neema mlikuwa mna experience Psalm, Isaiah 1:19, kula mema ya nchi. Unaambiwa kwanza hapana, hakuna kula mema ya nchi. Toka kwanza.
Kaa mbali, uelewe dhamana ya kile kinaitwa mema ya nchi. Ukijua malaika mwenye amezuia ataondolewa, utaingia. Sasa imefika hapo, kila mtu ameanza kukaa ni kama nimeongea kitu sivyo. Isaiah chapter 20, 59 verse 1 to 3 tulisoma, lakini nitaitumia tena. Mungu ataturudisha tena. Mungu ataturudisha tena. Naongea kama nabii, nasema Mungu ataturudisha tena. Lakini raundi hii tafadhali, tafadhali, shona ya chuma na uweke kufuli. Kama umeoa, pea bibi funguo. Are we together? Kama hujaoa na hujaolewa, pea pastor funguo. Mwingine hajashika kile namaanisha. Sijatukanana, naongea ukweli. Tafadhali, tafadhali kaa na utakatifu. Tafadhali. Kuja tu useme, pastor, mimi nimekuomba niombee nisiwahi anguka mpaka nioe, mpaka niolewe, nisikosee Mungu, nipoteze kile cha dhamana. Juu ukipoteza dhamana yako, wale wanataka hii ujumbe mtawekewa hii wiki, the ujumbe ya last week mtawekewa kwa YouTube, mtafuatilia muone nini, wale hawakuwa mjue ni nini hiyo inaitwa kupoteza kitu cha dhamana ndani yako. Unapoteza kile kilikuwa kinakufanya mtu. Praise the living God. Mungu anatupenda, ndio maana hili neno linasema, tazama mkono wa Bwana haujapunguka hata asiweze kutuokoa, na sio kwamba sikio lake ni nzito kiasi kwamba asiweze kutusikia, lakini maovu yetu yametufarikisha ama yametutenganisha sisi na Mungu. Ninaongea Kiswahili cha tafsiri. Sisi na Mungu wetu, na dhambi zetu zimeuficha uso wake, zimefanya tusione Mungu, hata imefika mahali hataki kutusikia. Si kwa sababu anatuchukia, lakini ni kwa sababu tunaomba tukiwa katika machukizo, na Mungu angetaka tutoke kwa machukizo aweze kutusikia. Haleluya. Niongeze sauti kidogo Kenyo. Endelea mstari wa 3 nimalize. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu. Si kwamba Mungu ameshindwa kutendea watu, ni mikono ya watu michafu. Ni sisi tumejichafua. Ni sisi tuko kwa pornography. Ni sisi tuko kwa masturbation. Ni sisi tuko na wazee wa wenyewe. Ni sisi tuko na mabibi wa wenyewe. Ni sisi tunaomba ndoa na tumejiwekea msichana ambaye tunazini na yeye na tunakuja kanisani. So si kwamba Mungu ameshindwa kutenda. Hapana. Anasema ni nyinyi mumechafua mikono, mungejitakasa ningewapatia. Praise the living God. Nani ako upande wangu? Kwa maana ni mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu. Wengine tulitoa mimba, hilo jambo tumelifunika, tumelificha. Mungu naye anasema ni nyinyi tu mumejizuia. Na vidole vyenu vimetiwa unajisi na uovu, mumetenda uovu. Midomo yenu imenena uongo na ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Nipatie kitabu cha Malaki nipunguze muda wa kuhubiri ndio niingie kwa kitabu kimoja ambacho tutakaa hapo kiasi. Malaki chapter 3, Pastor Catherine alituhubiria lakini nitarudia. Chapter 3 verse 2. Okay, kuna siku ya Mungu, siku ya Bwana ndio imeongelelewa katika mstari wa kwanza. Lakini Mungu akauliza, sawa mnaniita nikuje niwatendee, lakini ni nani atavumilia kukuja kwangu? Na mimi nikija sikuji hivyo mnafikiria, lazima kwanza kuwe kutakatifu. Mungu akaambia Israeli, akawaambia, na mkijenga kambi, tengenezeni mahali nje ya kambi ambapo mtaenda haja. Na kila mtu akienda awe na kijembe, akienda pale afanye kile ameenda kufanya, ahakikishe amefunika, ndio malaika wangu akitembea kwa kambi yenu asione uchafu wenu. Sasa Mungu anasema hapa, anasema mumeniita sawa. Anza mstari wa kwanza. Itafaa zaidi. Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayefurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Sawa, huyo Mungu tunaita sawa, atakuja, lakini nani atastahimili kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, Ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Sasa munaita Mungu awabariki, naye anasema ndio mimi huyu. Ingia ndani ya dry cleaner, suguliwa suguliwa, kwa sababu hatuwezi tembea ukiwa hivi. Pastor, ndio maana unatuhubiria mwezi mzima na ingine kuhusu utakatifu. Ndio sababu Mungu anataka kukubariki, Mungu anataka kukutimizia. Anatumana malaika Januari, malaika anakuja anaahidi, alafu anapotea. Anasema huko siwezi rudi saa hii mpaka pastor utakase, uambie hao watu wajitakase, kwa sababu mnaniita nikuje. Ndio mimi nitakuja, lakini amunijui, I'm a refiner's fire. Nikiingia katikati yenu, kabla nikupee ndoa, nitakuuliza mbona ninaona ulisaidia msichana rafiki yako akatoa mimba, ukampea pesa na akalala kwako, mbona naona hukumu ya damu kwa mikono yako? Atakwambia I am a refiner's fire. Ndio nitembee na wewe, lazima kwanza nikusafishe. Haleluya. Ndio watu watembee na Mungu, ndio kanisa la Kenya lione Mungu. Lazima hii injili ihubiriwe hata na mapasta wengine wenye sio mimi. Haleluya. Na mutaisikia na utakatifu itahubiriwa kama revival itatokea. For us to experience revival, then we must first of all experience the truth. Lazima, kuna njia nyingine. Anasema, oh, umekuwa ukiniita, umefunga 21 days, ukaniambia nikupee kazi. Unadhani nikikuja ni kazi nitakupea? Hapana, kwanza nitakuosha proper, nitakusugua, ndio nikikupea kazi hautaichafua. Nani ako tayari kusuguliwa? Pastor ako na kisugui, nitakusugua kwa neno la Mungu mpaka ukue sawa. Nani anataka kuwa milionea? Sasa kuna utakaso ya kuwa milionea. Nani anataka kuwa bilionea? Sasa hiyo nayo ukue tayari. Hata uende home ukule vizuri, uingie mlima, si ya kuitisha bilioni, ya kujitakasa kuweza kubeba bilioni. Haujashika? Umefunga 40 days za kuitisha gari, wachana na hiyo. Enda ufunge 40 za kuomba, kukataa roho yenye inauaga watu kwenu wakishika magari. Uombe kiburi ambacho huwa kinainuka watu wakipata vitu kisije kikakuangusha. Pastor, Mungu ile siku utanipea kipawa, nitakutumikia. Naye anasema ui, ukajajua kile umeomba, ukajajua wale wako ndani wanatamani kutoka nje na wewe unatamani kukimbia ndani. Gharama ya kumaintain kipawa. Anambia sasa, kwanza fanya hivi, kazi huwa inaisha. Mungu sikuomba hivi, unasema si ni wewe uliimba nifinyange, nifinyange, unifanye jinsi wewe. Ui. Hiyo wimbo iliimbwa mpaka ilikuwa inafika mahali ikiimbwa mimi nanyamaza, nasimama hivi nisirudie. Na apostle hata wewe unakumbuka tulifinywa. Unajua unaanza na kufinywa, unafikiria itaisha na kufinywa. Sasa inaanza kuwa kufinyangwa. Unajua ni mambo mawili tofauti. Hii. Unafinywa hivi na Mungu. He. Kai. Zingine hata kukumbuka inaleta machozi kwa macho. Mungu anajifanya hakujui kabisa. Kama vile ukiingiza unga kwa oven haufunguagi tena mpaka iive, unaangaliaga kwa kioo kama imekuwa brown, au iulizi unasikia aje huko ndani, ama unakaa ukisema oi, hii unga haki itachomeka. Nasema oh, unataka kukua chapati sawa, ingia. Unataka kuwa keki, ingia. Hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi. Anasema ndio, mmeniambia nikuje niwabariki. Mimi Mungu napenda kuwabariki, lakini sasa jueni mimi ni yule Mungu ambaye mfano wangu ni sabuni ya mwenye uosha nguo ama sabuni ya dobi. Lazima nitakusugua proper. Alafu anasema tena mimi ni kama moto wa yule mtu ambaye husafisha dhahabu. Lazima itupwe ndani ya moto, ichomeke, iyeyuke. Ilikuwa jiwe iyeyuke, itoke ikiwa uchafu imeungua na dhahabu imekuwa safi. Nani ako tayari kwa hiyo process? Mko tayari? Na mnakasirika nikiwaambia muache pornography. Sema pastor, hiyo si wokovu, ni roho. Nani alikwambia pornography inaendaga kwa akili? Pornography inaendaga kwa roho. Ndio maana huwezi sahau. You remember what you saw in class 2. Unakumbuka mpaka picha za Playboy.
Wale walisoma hizo magazines za kishetani za wakati wetu. Do you remember? Na, lakini hata ukajaulizwa tulihubiri nini Sunday, ndũngĩnyita. Mbona hizo picha ziko kwa akili saa hii zimestick mpaka hata ukifunga macho hivi, hiyo movie hauhitaji kuwa na hiyo movie tena kwa nyumba, inachezaga yote hapa. Ukifunga tu macho hivi unasema ndakwira. Naongea ukweli ama uongo? Kweli ama uongo? Unakumbuka? Unasikia vile wamemute? Unakumbuka? Haleluya. Sasa hiyo ndio inaitwa kudefile the temple. Na ndio Mungu anatuambia tokeni kwa hiyo uchafu. Hiyo ni ibada ya shetani. Hata actually nilikuwa nadhani leo ninakuja kufundisha watu kuhusu pornography, ndio watu wakombolewa juu Tuesday walikombolewa sana na Wednesday. Lakini nikaambiwa hapana pastor, wewe enda uambie watu kile nataka kuwafanyia. Wakikubali kutakasika, mwenye ashasikia umetaja pornography ni mbaya, akiamua kuacha ataacha. Si lazima umhubirie 20 days. No. Haleluya. Unajua huyu Mungu umeita kuja kwake inamaanisha hivi. Kwanza utoke kwa huyo sponsor, ukue peke yako na utajua ni wapi rent itatoka. Pastor, kama iko hivyo, wacha Mungu akae huko na mimi nikae na sponsor. Sawa. Niko na mshirika mmoja pale, hao wengine. Haleluya. Anasema mnaniita ndio. Mumeenda milimani, mumeomba, hata umefunga ukisema nikuje. Shida ni kwamba mimi sikujagi hivyo unafikiria tukicheka. Nitakuja kama kisugui. Nikusugue, kuna neno kama kisugui. Hicho kisugui, ninakuja kukusugua uwe safi tutembee na wewe. Praise the living God. Lakini ni nani atavumilia siku ya kuja kwake, au ni nani atakayesimama atakapotokea? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ingine itasema dhahabu, na ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Mstari wa 3, naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Sema asante Mungu kwa kunitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Sasa mtaweza kumtolea Mungu dhabihu katika haki, mtaweza kumwabudu katika haki, mtaweza kujiitanisha na yeye. Endelea mstari wa 4. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu na kufunga kwao zitaanza kukubalika. Sasa hapo ndipo utakuwa unatolea Mungu, unaona matokeo kesho. Hapo ndipo utakuwa unafunga, unaomba, 1 week unaona majibu kabla umalize. Aha. Hapo ndipo wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kitambo na kama katika miaka ya zamani. 5. Sasa mumekuwa mkirogwa mnarogeka. Kwa nini? Na tuko na Mungu. Alikuwa ameangalia wapi tukirogwa? Sasa hapa anajitetea, anasema sasa mkiisha pitia process ya kutakaswa, sasa hapo ndipo nitawakaribia, ndio nianze kuhukumu, na nitakuwa shahidi mwepesi kinyume na wachawi na wazinzi, na juu ya wale wanaapa uongo, na juu yao wamuoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamuoneao mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. You can interpret the scripture either way you want, lakini my message from this one is simply this. If you want God to be a witness, if you want God to stand on your side against wale wanakutesa, lazima kwanza upitie hiyo process ya utakaso. Andika kwa Biblia yako, kwa kitabu chako, sababu sitasoma kitabu cha Job chapter, was it 20, pastor? Yenye inasema this the same thing. Ni chapter 20, apostle. Chapter 20 uliotuhubiria, andika utasoma nyumbani. Inazungumza kuhusu vile ambavyo mshauri mmoja ama rafiki mmoja wa Ayubu anamwambia, ukiisha kuondoa uovu katika nyumba yako na katika maisha yako, sasa hapo ndipo utakuwa unatangaza jambo na litatimia. Na hiyo ndio scripture watu tunapenda kutumia, inasema hivi, you shall decree a thing and it shall come to pass. Alikuwa anaambiwa hivi, ukijitakasa sasa utakuwa na authority ya kutangaza, unasema mchawi usipookoka kesho hautakuwa, na kesho kweli hatakuwa. Unanielewa? Chapter 22 sio 20. 22 verse 21, Job 22 verse 21.
To 30. Juu ni ndefu tusisome kwa sasa. Andika tu, utaisoma nyumbani. Karibu, sorry, nimemalizana na Malaki ama tuende mstari wa 7, 6 na 7 tuende. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana nyinyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Ningekuwa yani mimi Mungu anabadilika, nyinyi mungekuwa mliisha kwa sababu ya yale mumekuwa mkitenda. Tuendelee. Mstari wa mwisho. Kutoka siku za baba zenu mumegeuka upande, mukaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Lakini hii ndio nia ya Mungu hata kupeana hili neno. Sema nirudieni. Simuongee, sema nirudieni. Nirudieni nami nitawarudia ninyi. Right? Nirudieni nami nitawarudia, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi munasema turudi kwa namna gani? Sasa tutakuja kufunza kitabu cha Malaki. It's a very beautiful book, very sad but also very beautiful story. Ama inakuonyesha jinsi ya kutembea na Mungu. Kitabu cha Malaki cha mwisho katika Old Testament. Ndiye akaanza kuwahesabia, kawaambia kitu cha kwanza muanze, ndio unaenda mstari wa 8, 9 na 10, anawaambia muanze kuwa waaminifu na fungu la 10, anaambia muwe waaminifu na saka na sadaka zenu. Anatoka hapo anaenda anawaambia wawe waaminifu kwa ndoa, mtu asitoke kwa ndoa yake, na Mungu akasema ninachukia talaka. Akatoka hapo akaenda akawaambia kuhusu mambo ya kutolea Mungu vitu ambavyo vimeharibika. Mtu anapeleka ng'ombe chongo, ng'ombe kiwete mguu, vitu kama vile. Akawaambia watu vile wanafaa kutolea Mungu dhabihu zinakubalika. Akawaelezea mambo mengi nilitaja. Kwa YouTube utapata ka video ka 10 minutes kanaongea kidogo kuhusu Malaki, lakini for now that is all about it. Nipatie labda mstari wa 8 nimalize. Je, mwanadamu atamuibia Mungu, lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mnasema tumekuibia kwa namna gani? So ukienda kusoma utasoma hicho kitabu kitakuelewesha. Ndio niingie kwa one scripture because ni ndefu kidogo, lakini itafikisha ujumbe ambao Roho wa Mungu amenituma. Amenituma niufunze kisha niuhubiri, niutangaze. Naelewa kutangaza, ninaongea na anga ya mtu, sawa? Tunaongea na anga yako, tuitangazie vile Mungu anasema. Ezekiel chapter 36. Ezekiel. So leo ninazungumza na wewe ambao ulikuwa na ukuta wa ulinzi, ulikuwa umekuzunguka, mambo ilikuwa inakuendea vizuri, ulipokosea ukuta ukaondoka, mabaya yanakukuta tu. Ulikuwa na kipawa kilienda sababu ulizini, ulikosea hapa na pale. Ulikuwa na kibali cha kazi ama biashara kikaenda. Ulikuwa na unapata pesa nyingi, siku hizi haupati kwa sababu kuna mahali ulikosea Mungu. Ulikuwa na mpaka wengine mlikuwa mnaimbiwa nyimbo na malaika kwa masikio. Ukiamka asubuhi unaandika wimbo, unaenda studio. Siku hizi badala ya kuimbiwa na malaika ni mapepo inakupiga usiku. Sasa kuna nafasi ya pili. Ambia mwenzako kuna nafasi ya pili. Kitabu cha Ezekiel, najaribu nitakikata sehemu mbili. 36. Ezekiel 36. Tutakisoma mara mbili, lakini kwanza anza mstari wa 16. Muda ukitosha tutarudi nyuma. Nitavisoma vikiwa kama vifungu vifungu, ndio tusikae hapo sana. Tena neno la Bwana likanijia likisema, mwanadamu, nyumba ya Israeli walipokaa katika nchi yao wenyewe, waliitia uchafu kwa njia yao na kwa matendo yao. Njia yao mbele zangu ilikuwa kama uchafu wa mwanamke wakati wa kutengwa kwake. Kwa hiyo nilimwaga hasira yangu juu yao kwa ajili ya damu walioimwaga juu ya nchi, na kwa sababu wameitia uchafu kwa vinyago vyao. Nikawatawanya katika mataifa, wakatapanyika katika nchi nyingi, kwa kadri ya njia yao na kwa kadri ya matendo yao niliwahukumu. Nao walipoyafikiria mataifa yale walioyaendea, walilitia unajisi jina langu takatifu, kwa kuwa watu waliwanena wakisema, watu hawa ni watu wa Bwana, nao wametoka katika nchi yake. Mpaka hapa neno la Mungu linasema hivi. Kuna wakati Mungu alikuwa amekupatia kibali chako. Kuna wakati Mungu alikuwa amekupatia baraka kama Samson.
Inamfanya stand out. Kuna wakati Mungu alikuwa amekupea kipawa, unaimba watu wanakaa chini kukusikiza. Kuna wakati Mungu alikuwa amekupatia neema ya kuvuta mali, sababu kuvuta mali ni neema unapewa na Mungu ama shetani. Are you together? Kisema kuna huo wakati ulikuwa sawa na ulikuwa that time ulikuwa yani unaishi katika nchi yangu ile nimewapatia, lakini haukutembea kwa njia zenye nimeagiza utembee. Ukachukua mwanamke ukadanganya bibi yako, umeenda safari, ukaenda ukatoka nje ya ndoa, ukakosea, ukaanza kujifanyia matendo machukizo mbele za Mungu, mambo ya sirini machukizo. Na kwa sababu hiyo mimi Mungu nikakumwagia hasira, nikaamua kutoka leo nisikuone mbele yangu, kaa mbali. Kwa hivyo wewe nilikuwa nakuongelesha, sasa inabidi ukaulize watu vile ninasema. Wewe nilikuwa ninakupatia kibali cha kutengeneza mali, sasa wewe umefanyika mtumwa kama Israeli. Wewe ndio unalima, wengine wanavuna, wewe hauna ruhusa ya kuvuna jasho yako. Ukatoka juu, sasa wewe umeajiriwa kwa nyumba ya mtu. Ulikuwa na vitu, sasa wewe unaona vitu kwa mtu mwingine, zako hakuna. Niko na wewe. Praise the living God. Sasa akaendelea akasema, zile nchi zenye ana makule nje mahali niliwatupa, mlienda mkaanza kutangamana na watu, na wale watu wa mataifa wanajua umeokoka, wakaanza kudharau Mungu wakisema, ona mtu wa Mungu vile anakula shida, ona vile mtu wa Mungu anafungiwa nyumba. Lakini ni vile uwezi ukawaambia, wewe unajua unafungiwa nyumba kwa nini, wewe unajua kwa roho yako, lakini huwezi waambia. Naye Mungu anasema sasa jina langu limekuwa likiaibishwa, ati Ukristo ni ufukara, ati Ukristo ni ufukara. Sio kwamba Ukristo ni ufukara, ni wale wanafaa kubeba baraka za Mungu wakijiita Wakristo, ndio hao wamekosea, wamepelekwa mbali. Ndivyo Mungu anasema. Si kwamba Ukristo, na I tell you and I say this as a prophet of God in this house, watu wanakuja kubarikiwa, ndio mtajua kupata utajiri ni Mungu upeana hapa ndani. Nimewambia parking haitatosha, nimewambia hapa hatutatoshea, lakini praise the living God, Mungu atafanya hivyo ndio mjue hakuwa ameshindwa kuinua mtu. Haleluya, amen. Wengi mumekuja hapa mkiwa hata kukula ni shida. Saa hii mnapark magari nje. Si ujiuliza ni nini hiyo? Ni Mungu tu alikuonjesha. Na geukia mwenzako amwambie, kama ulifikiria umebarikiwa, hiyo ni kionjo, hiyo ni sosa. Ukikaa na Mungu kuna vitu. Na anapenda, na niwaambie leo, Mungu anapenda watakatifu wakiwa na vitu. There is no glory kufulia watu nguo, hiyo tuelewane na usikasirike na kwambia ukweli. There is no glory mtu kukuachia funguo zake ubaki ukimfulia nguo juu yeye ameenda. Mbona ako na uwezo wa kukulipa ufue nguo na wewe hauna uwezo hata wa kununua zako, acha kufua zako kununua. Lakini sisi ndio tumejaa makanisani. Sasa Mungu akasema, mumefanya neno langu ama jina langu likachafuliwa kule nje. Ati huyu Mungu Ngai wa thĩna, Mungu wa mashida, Mungu ni wa mashida, Mungu naye anajitoa anasema hapana, sio mimi ninakuaga Mungu wa shida. Neno linasema nao walipofika kwa yale mataifa kule walienda, walitia uchafu ama walichafua jina la Mungu, lile jina takatifu. Kwa kuwa watu walianza kuwanena wakisema, watu hawa ni watu wa Bwana, lakini wametoka katika nchi yao, wametoka katika, yani wametolewa, wametoka aje kwa ile nchi yenye tunajua imebarikiwa hivyo. Keep going. Lakini niliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu. Rema kaya Masaya. Mungu ametuhurumia, sio kwa sababu tunapendeza, lakini anataka kusave jina lake. Ndio nikawaambia what is happening to us is rare. It is very rare. Mungu apeanagi hizi nafasi unafikiria ati utakuwa unaanguka unaokoka, unaanguka unaokoka. No. Hii neema Mungu ametupatia ni jina yake anataka kusafisha. Ni kama president leo aseme, watu wamenichafulia majina sana, labda ni mfano nasema, sisemi kuko hivyo. Labda watu wamesema nimesaidia kabila yangu peke yake, na ndio nionyeshe watu Kwamba sio kabila yangu pekee napenda. Haya, hapa kuna Wakale wangapi? 100. Kujeni. Na Wakamba ni wangapi? 100. Kujeni. Haya, shikeni hizi kazi. Mlipewa kazi kwa nini? Amewapatia kwa nini? Asafishe. Si juu munastahili, no. Na si kila siku atafanya hivyo. It's not every other day. Sio kila wakati. Kama jirani analala amusha yeye. It's not every other day you experience this grace. Anatuosha atutumie saa hii kujitukuza. We are just tumejikuta at the right place at the right time with the right God. Ngai muthemba mwega. Lakini nikawahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu ambalo nyumba ya Israeli walikuwa wamelitia unajisi katika mataifa waliyoyaendea. Kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sifanyi hivi kwa sababu yenu, ee nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mlilolitia unajisi katika mataifa mlioyaendea. Nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa mlilolitia unajisi kati yao. Nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao. Mungu anataka akubariki, ndio wale huongea kinyume na Ukristo wajue kwamba Ukristo ndio wa kukimbiliwa. Wale huongea kinyume na Mungu wajue kwamba ni Mungu hupeana uwezo. Sasa ona vile tumeangukia. I wish I had somebody who can take this. Hii si mahubiri tu na kuhubiria. I'm making a statement of fact. Hallelujah. Watumishi, unadhani ni watumishi wangapi wamekufa bila kujua hii ukweli? Unadhani ni wangapi? Lakini mbona Mungu akuhurumie wewe? Mbona wewe Mungu akuhurumie? Anasema ni vile tu ninataka kusafisha jina yangu kwa watu. Waache kuongea vile Mungu hawezi bariki. Waache kusema vile nimetafuta huyu Mungu miaka yote sijaimuona. Hata hakuna tofauti kati ya kuokoka na kukosa kuokoka. Hata ni heri kuwa kule nje, watu wa nje wanafanikiwa. Mungu anasema nitasafisha hiyo jina na nitatumia watu wangu. So imagine tumeangukia kuwa wake ambao anawatumia ndio aonyeshe watu kwamba kuna baraka. Woo. Geukia mwenzako mwambie enda driving school. Alafu uulize Mungu gari iko wapi. Mwambie chora nyumba. Uulize Mungu plot iko wapi. Are we together? Hallelujah. Na siko hapa kuhubiri kila watu wanasema ati ni kufurahisha watu na prosperity. Hapana. Na hatujaokoka tukulage shida, tumeokoka tubarikiwe. Wale wa shetani wanaenda kwa shetani awasaidie. Sisi tunakuja kwa Mungu atusaidie. Ishara ya Israeli kuachwa na Mungu ilikuwa umaskini. Ishara ya Israeli kuwa na Mungu ilikuwa utajiri. Watu wanasemaga Biblia gani? For Israel to show, I mean for God to show Israel, to show the people that Israel wamemuacha, ni ufukara ilikuwa inawatesa. Kwa hivyo hii shida tumekula hii ni makosa zenye tunakuwaga tumebebana nazo zetu na za jamii. Lakini naye kuna Mungu wa huruma. Sema nimewahurumia na nikaamua ndio nisafishe jina yangu. Wacha niende Jesus Winner Rongai, wale watanisikia nitatumia hao, nijitukuze na wao. Kule kazi itatoka ni yeye anajua. Kule visa itatoka ni yeye anajua. Kule harusi itatoka ni yeye anajua. Unaweza kuwa umetoka familia ikaagi ndoa, lakini Mungu anasema hii familia ndio wajue mimi ni Mungu mzuri. Wacha nichukue ule msichana ananiitaga kila wakati. Si kwa sababu yeye ni mzuri, ni juu nimeona roho yake, wacha nimpatie ndoa na akae nayo, wengine watamani kunitafuta. Ha. Pokea kile Mungu anapeana raundi hii. Rudishiwe ile neema ulipoteza. Rudishiwe kile kibali ulipoteza. Kutoka hapo sasa mambo ikuendee vizuri. Haleluya. Na usiwahi sahau, si kufunga kwako inaongea. Hapana. Amesema hata dhabihu amekuwa akikataa. Kwa hivyo si dhabihu zako zinafanya.
Anasema wakati mumekamilika ndio dhabihu zitakubalika. Kwa hivyo si dhabihu yenye umetoa, si pesa yenye umepeana, hapana, ni huruma ya Mungu. Haleluya. Tuendelee. Maana nitawachukua kutoka kwa mataifa. Sorry, ukiona ninaongea kitu tofauti, hiki Kiswahili ni cha Tanzania. Watu wengi hawakielewi, so mimi huwa natumia Kiswahili cha hapa. Are we together? So maana nitawachukua kutoka kwa mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi. Maji safi. Nitawakusanya. Pastor, nimeona kanisa ikiwa ina shawa kubwa. Wengine ndivyo wananiandikia, Pastor, nimeona hapo kwa madhabahu kuna shawa kubwa, watu wanaingia wanaoga, wanavalishwa nguo za white na wengine za blue, wanaenda wanakaa kando. Haleluya! Ni Mungu anaosha watu wake, si pastor, si ujuzi wa pastor, si uzuri wako. Mungu anatuosha ndiye atutumie, anatuosha ndiye atupanulie mipaka na atubariki. Mimi nimekataa kuhubiri shida. Shida ni ya shetani. Baraka ni Mungu hupeana. Akasema anainua watu kutoka fukara kutoka mavumbini, anawaketisha pamoja na wafalme. Juu anajua hiyo ni kitu mzuri. Neno linasema na Mungu akaambia Ibrahimu, kuja tembea na mimi toka kwa watu wenu, twende na wewe ukanitumikie, nikakubariki. Neno linasema na wakaenda na yeye, alafu Mungu akambariki, akaendelea kubarikiwa. The Bible says, and this man Abraham was blessed by God until he became a blessing. Akawa baraka mpaka watoto na watoto wa watoto wake wanakuja kuzikula hizo baraka. Ambia mwenzako kufungiwa nyumba si Ukristo. Wacha kujifanya wa kiroho na kulala njaa. Na ndio niliuliza, mbona hakuna mtu anashuhudia kwa madhabahu aseme, hey, haleluya vile mnaongeaga. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na sijui nani alitoka na hiyo kitu. Ilitoka wapi? Hata itagu asifiwe ni asifiwe. Asifiwe tena. Asifiwe tena. Haleluya. Mimi ninakwambia, hii wiki nimelala njaa siku 7. Glory to God. Mbona hakuna ule anashuhudia hiyo? Mbona nyote mnasema haleluya? Kwanza unaanza kuswing. Unaanza kuswing. Mungu amenikumbuka. Amen. Juu sisi wote tunajua kukumbukwa ni kupata. Kukumbukwa ni kupata, si kukosa. Kwa hivyo hatutahubiri shida. Mungu anatuitia kubarikiwa, anatuitia kutupatia. Na wale tumetangamana na wao wanajua Mungu wangu anapeanaga, na mumepatiwa na Jehova. Haleluya. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni kutokana na uchafu wenu wote na hata vinyago vyenu vyote. Hata kama familia yenu mlifanya uganga, hata wale mko hapa mlichanjwa mkawekwa madawa, Mungu ana provide this time only kwamba atawatakasa, awaondolee hiyo lawama, awaondolee hiyo hukumu, awaondolee hiyo machukizo, muanze kukubalika. Ndio akiwabariki ichallenge wengine watafute Mungu. Hallelujah. Imagine, just imagine, just imagine, by the grace of God, aamue kutoka leo sitakuangalia tena na vile ulitoka nje ya ndoa. Hiyo nimetoa mbele yangu. Nitatembea na wewe kutoka sasa. Ukitembea na haki nitatembea na wewe. Sitaangalia nyuma, nitaangalia mbele. Ukienda vizuri nitakubariki. Ni kama kuzaliwa tena. Ndio ikaitwa being born again, because tunapoteza our past. Tunaanza kutembea na Mungu and all things become new. Hallelujah. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni kutokana na uchafu wenu. Pastor, nimejaribu kuacha pornography imenilemea. We, usiniletee hiyo wana hapa. Nani ushika remote? Nani ushika simu? Kwani kuna mtu ukushika mkono anaipeleka hapo? Si ni wewe ulianza? Si ni wewe utaacha? Sasa unaambiwa kutoka leo kurudi nyuma, hiyo nimejifanya sijui. Kutoka leo kuendelea nikuone. Sema nikuone. Najua mnapenda kuona the positive peke yake. Nikuone ukirudia.
Haina msamaha, haina neema hiyo, lakini yule anataka atembee na Mungu, neema imeachiliwa. Mimi naongea kile kitaendelea kwa madhabahu. The truth of your heart. Tuendelee 26. 26. Nami nitawapa nyinyi mioyo mipya. Roho ilikuwa inapenda pornography inatolewa, roho safi inawekwa. Roho ya wivu inatolewa, roho safi inawekwa. Nani ananisikia? Roho ya wivu inatolewa, roho ya upendo inawekwa. Hiyo ni roho mpya, hiyo ni transplant. Si inaitwa nini, tutaita nini sasa? Si kuoshwa roho. Hatuongei kuoshwa roho. Hiyo yako ishachafuka vibaya. Ambia mwenzako kwanza hii yako. Mwambie wewe ngoro njũru mũno. Yako ni mbovu. Mungu ameona hii hata kuripea ni shida. Kife. Mungu anaangalia anaona hii hata kuripea ni kama nyungu. Huwezi repair ikivunjika. Just that is how rotten we all are. Hivyo ndivyo tumeoza sisi wote. Kiasi kwamba roho zetu haziwezi oshwa. Zishajua uovu. Naye Mungu anasema sasa hawa wacha tufanye hivi, ng'oa. Ng'oa. Wacha huyu mtu akitoka kwa hii ibada hamu ya wanawake iishe. Kwa sababu kuna watu wako hapa hata hasikii neno, anazungusha tu macho hivi, anaangalia, hey, na ndio ule mweupe pale. Anakuwa ameolewa, ndio ule pale. Kuna watu tu wako hivyo, ngwirama. Kuna unajua kama pepo ya kuwinda ndoa za watu ilikuingia, unakaaga tu ukiona wazee wa wenyewe. Kama pepo ya usherati ilikuingia, unakaaga ukiona makalio ya wadada wakitembea. Unasikia? Hakuna kitu kingine unaonaga. Ndio unakuta mtu na nduthi mpaka anaingia kwa mitaro, amefuata watu. Ni hiyo pepo ilishakamata roho. Mungu anasema hii roho labda tung'oe. Hii haiwezi oshwa hii. Hii haiwezi oshwa, ni kung'oa. Geukia mwenzako mwambie hii yako hii. Atang'oa yangu kwanza juu ni mbovu zaidi, alafu hii yako atang'oa.
Kama injini ya gari.
Ni kama engine. Mungu ng'oa hii, weka ingine. Ambia Mungu ng'oa hii, weka ingine, weka ingine. Haleluya. Wale wanaume mnaanguka kwa mitaro mkiangalia wadada kwa barabara, ambia Mungu ng'oa hii, weka ingine. Jua utaiacha kuwaona wako, lakini inafika mahali it is of no effect. Hakuna connection. Inafika mahali unachukia, lakini mbeleni labda ungekuwa ile ya hey, hey, ah. Kuna watu wako hivyo. Hata mkitembea na bibi kwa supermarket, labda atembea akiwa anakwambia, we angalia mbele, wewe angalia mbele tuende. Mabibi hoya, wale wanang'ang'ana kulinda, haleluya. Sasa hautalinda, roho itang'olewa, iwekwe ingine, roho chafu itoke, roho mzuri iwekwe, roho ya uchafu iende, ya pornography itoke, ya usherati ya kila aina uwekewe roho ingine. Kuna wakati Mungu alisema, kuna wakati Mungu aliambia Israeli, nyinyi hata mkifuliwa, wacha kuoshwa, hata mkifuliwa hamwezi kuwa wasafi. Haleluya. Inabidi sasa badala ya kufuliwa na kunini ni utolewe ngozi chafu. Unakumbuka akiwaambia nyinyi ni kama chui vile hawezi badilishwa hizo madot, hata ukimunyoa ile itamea tena itakuwa madot dot. Sasa hii badala ya kunyoa, toa ngozi. Toa ngozi. Haleluya. Kavile unasema hii badala ya kunyoa nyoa itamea hivyo tena. Na mimi nasema kwa jina la Yesu aliyeniita, pepo ya usherati haitakaa kanisani. Pepo ya usherati haitakalia ndoa zetu. Haleluya. Na wanaume ama muinue mikono tuwaombee saa hii. Eh? Umeinua? Wewe ni wa macho. Karibu punda ikuangushe kwa mitaro. Mutumia ni wateithĩka ũmũthĩ. Leo umesaidika. Hivyo umekubali Mungu akusaidie. Ng'olewa hiyo roho. Kabisa.
Sasa kama wewe na unaendeshaga punda, mtu wangu, si mitungi utaingia nayo kwa mitaro? Kuna wakati kibao kiliwekwa pale Muthaiga, wanaume waliangusha magari hapo mpaka serikali ikatoa. Ilitolewa na serikali juu ilifika mahali watu wamelikufia hapo wengi sana. Dereva anakuja akienda pa! Hiyo pepo tunakataa. Kuna mtu leo anang'olewa roho mbaya, hiyo yenye inakuonyeshaga wanaume wa wenyewe, hiyo inang'olewa. Mungu akupatie roho ingine yenye inapelekana na mapenzi yake. Praise the living God. Hallelujah. Akasema nami nitawapa nyinyi moyo mpya, new from China. No, from heaven. Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili. Kwanza ana insist, anasema iko ndani ya mwili wako. Nitatoa roho wa jiwe aliye ama roho ama moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Unajua ukipika jiwe haliwezi ingiza taste ndani juu limefungwa, hata ulicorrect haliwezi. Lakini moyo wa nyama ni vile unaweza weka nyama haina taste. Ukiweka ginger inaingiaga ndani ya nyama. Ukiweka ndimu inaingia ndani ya nyama. Ukiweka chumvi inaingia ndani ya nyama. Sasa Mungu atakupea roho yenye akikukanya unakanyika, akikufunza unashika. Are we together? Akikuweka kitu kitakuingia. Amen. Sasa utaacha kukasirika pastor akifundisha. Amen. Mungu hapa amenitetea. Nami nitatia roho yangu ndani yenu. May God give you that. Aweke roho inafanana na vile yeye anatakaga. Kasema nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Yaani ni kama useme nitatumia nani kuja kumtuma. Sema sasa ni roho wangu ataingia sasa ndani yenu. Awe anawapeleka vile mimi natakaga. Awe anawaonyesha njia. Roho wangu atakuwaga na nyinyi. Niwafunze kuhusu roho wa Mungu na maombi kidogo tu, kidogo tu, tukiwa tu hapa. Kitabu cha Romans chapter 8 verse 26 kinasema hivi: For you know not how to pray. Hamjui kuomba nyinyi. Asante, asante. Hamjui jinsi ya kuomba ama hata ni nini yenyewe mnafaa kuomba. Neno linasema lakini roho wa Mungu yeye huwa anawalilia mbele za Mungu kwa milio ambayo maneno yenu haiwezi elezea. Kwa sababu yeye huwa anachunguza matamanio ya roho zenu, kisha anachunguza mapenzi ya Mungu, kisha anaomba vile inafaa. Now, wakati President Moi alikufa, wandani wake wa karibu wakaanza sasa kuzungumza katika mazishi yake. Mmoja wa karibu sana alikuwa anaitwa Mark Too. Na hadithi ikapeanwa kuhusu Mark Too kwamba yeye alikuwa karibu sana na president. Yeye ndiye alikuwa anaambia wale watu wako nje mood ya president. Umenielewa? Mtu mmoja tu akawa amekosea. Sasa sababu huyu anajua vile president amekasirika, akakimbia akamwambia, we fanya hivi, ukiingia hata usiongee, piga magoti uinue mikono juu. Sasa jamaa akamuuliza kwa nini, akamwambia we ingia ufanye vile nakwambia. Jamaa akakimbia akapiga magoti akainua mikono juu. President akatoka na hasira akaanza kucheka. Sema nani amekwambia upige magoti? Sema ni Mark Too. Sasa president akacheka, na juu ya hiyo story hasira ikafanya nini? Ni story walipeana kwa mazishi ya president. Now Roho wa Mungu amekaa kwa uwepo wa Mungu, anajua hii ndio Mungu anapenda, hii ndio Mungu anachukia. Sasa ukiinvolve Roho wa Mungu in your life, ndio Mungu akasema nitawapea Roho wangu awaonyeshe vile mnafaa kwenda. Juu yeye anajua kile sipendi na anajua kile ninapenda. Wachani hata niwaambie leo, sio dhambi zote zinaleta chukizo. Kuna dhambi ukasirisha, lakini kuna dhambi zinavunja uhusiano. Na kitabu cha Proverbs kikazihesabu. Jambo la kwanza ikasema, na haya ndiyo mambo sita Mungu hapendi, saba ambayo anamchukiza sana. Moja, akahesabu kuabudu miungu, akahesabu Ulimi wa uongo, moyo wa kiburi na nini nyingine zimehesabiwa hapo kadhaa. Mikono ya kumwaga damu na miguu ya kukimbilia kutenda uovu. Amezihesabu hapo sana. Sasa akasema haya ni mambo machukizo, ukiyatenda ujue mumeachania hapo na Mungu. So Roho wa Mungu anajua ni nini inachukiza na ni nini haichukizi. So yeye anakuja anajua jinsi ya kukufundisha. Tembea hivi, epuka hii, epuka hii, epuka hii. Nani anataka Roho wa Mungu? Pokea Roho wa Mungu. Si wa kujivuna na yeye juu unaongea in tongues. Hapana, ni wa kukushauri, wa kukusaidia. Anajua State House kile kinahitajika. Naye shetani ni mjanja. Kabla aanguke, yeye ni yeye alikuwa hapo, Roho wa Mungu yuko. Sababu the Bible says he was the covering angel. So yeye hakuna kitu ya Mungu ajui, kile anapenda na kile anachukia. So yeye ana invest usherati kwako juu anajua kwako utaiona ni kitu kidogo, lakini kwake yeye anajua ni kitu kikubwa. Anajua hii itakutenganisha na Mungu, na akikuingiza kwa usherati, hata kama ulikuwa na kipawa cha aina gani, hakitawahi fanya kazi. He knows that. So atakutega na hayo, naye Roho wa Mungu anajua hii wewe hujui, ni yeye anakujaga na kwambia please, hebu acha hii. Ukikataa umeanguka. Nikimbie tumalize. Aha. Tuendelee. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Umeona Mungu anaahidi kuturudisha mahali tunafaa kuwa. Nami hii hata mnafaa kusema amen. Nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote. Nitatilia agano na kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yenu tena. Tell your neighbor, njaa ni hukumu. Njaa either ni wewe ama watu wenu, kuna kile kinasababisha njaa. So Mungu anasema sitaiweka kwenu tena. Nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Na Mungu atupatie president atasolve shida ya njaa. It is very embarrassing that almost 60 years later bado tunapeana misaada kwa taifa. Nchi ambayo tuko na red soil. Israel wanatudonetia chakula na kwao ni jangwani. Sema kurogwa. Hiyo ni mbaya. Mungu atatuondolea tukikubali. Nami nitazidisha matunda ya miti. Mungu atafanya biashara zianze kukukubali. Mungu atazidisha. Sema nitazidishiwa. Ninamaliza. Nitazidishiwa. Nitapewa kibali tena. Nitawezeshwa tena. Are you together? Anaahidi, anasema ni mimi nilikuwa nimetoa kibali, lakini mkinirudia nitawarudishia. Bora mkubali hii surgery ya kung'olewa roho. Unajua si rahisi, hata ukienda pale Karen Hospital uambie nasikia shida ya roho, akwambie tunang'oa hii tukuwekee ingine. Ni wangapi watakubali? So inabidi ukubali, si kitu rahisi. Nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Ndipo mtazikumbuka njia zenu mbaya na matendo yenu yasiyokuwa mema, nanyi mtajichukia nafsi zenu kwa macho yenu kwa sababu ya maovu yenu na machukizo yenu. Itafika mahali udharau mambo ulikuwa unafanya, ukiona ndio imefanya umekaa njaa miaka yote. Ijulikane kwenu ya kuwa sifanyi haya maneno kwa sababu yenu, asema Bwana Mungu. Tahayarikeni na mfadhaike kwa sababu ya njia zenu. Msije mkaingiwa na kiburi mkafikiria ni kuqualify mumequalify. Hapana, ishi ukiaibika kwa moyo wako ukijua niliwahi kosea Mungu wakati nilitoka nje ya ndoa yangu. Nilikosea Mungu nilipokosa kungojea ndoa. Endelea. Bwana Mungu asema hivi, siku ile nitakapowatakaseni na maovu yenu yote, nitaifanya miji ikaliwe na watu, na mahali palipobomolewa patajengwa tena. Haleluya. Hiyo siku yenye tutatakaswa na Mungu, kutoka hapo atafanya sasa miji yetu ianze kukaliwa, biashara zianze kupata watu. Ni nini na wewe? Mbona ushiki unabii? After hii maneno ya kuoshwa hii, wewe ungeolewa utaolewa. Wewe ulitolewa kwa ndoa utarudishwa. Wewe ulinyang'anywa kipawa utapewa tena. After umeoshwa utaruhusiwa kula kwa meza ya Mungu tena. Kuna watu mko na vipawa lakini hata watu hawajui juu kilizimwa kitaamka tena.
Naombea vipawa viamke tena, vipawa viamke tena, vipawa viamke tena, favor ya biashara iamke tena, ipokee in the spirit. Nchi iliyokuwa ukiwa italimwa. Ijapokuwa ilikuwa ukiwa mbele ya macho ya watu wote waliopita, nao watasema nchi hii iliyokuwa ukiwa imekuwa sasa kama bustani ya Edeni, nayo miji iliyokuwa mahame na ukiwa na magofu sasa ina maboma, inakaliwa na watu. Asante kwa wale wameelewa. Mungu anatuahidi. God is promising us. Hatuoshi bure, na usiwe nguruwe mwenye anaoshwa anarudi tena pale ndani. Mungu hajakuja kutuosha bure. Hajaweka huu ujumbe ndio usikie uendelee kukaa maisha yale yale tu. God is speaking to all of us. Mungu anaongea na sisi wote. Anasema ninawaosha ndio sasa niwatengeneze, niwajenge tena. Nyinyi ambao hamungekaa na ndoa sasa mtakaa na ndoa. Nyinyi hamungeolewa sasa mtaolewa. Wewe ulikuwa unafuatwa na wanaume wameoa, wataachana na wewe. Utaanza kufuatwa na vijana wa rika yako, wale wako serious, wanataka harusi, wanataka ndoa mzuri. Mungu sina mtu wa imani ama ni nini? Wacha mimi nitahubiri, nitafanya yangu. Baba anaongea na anga za hawa watu. Yule atakubali kusafika, yule atakubali kutakasika, Baba anza kumrudishia kipawa chake. Yule atakubali kuoshwa, rudisha ndoa kwa maisha yake. Wale walikuwa na favor, favor ikawaachilia, hiyo favor ianze kurudi juu yao. Hao walikuwa na miradi ikaisha, hiyo miradi ianze kurudi kwa anga zao. Ninakutabiria leo, hiyo anga yako irejee, kitu cha dhamana. Haleluya.